Kwa unavyoona jinsi tulivyo sisi hapa ni dalili kwamba pia mtu mweusi ameanza kujitambua zaidi. Ukuu sio tu wa mwanamke, lakini pia ukuu wa mtu mweusi. Mtu mweusi amejidhalilisha sana ye mwenyewe. Kuanzia na babu zetu wale waliokubali kutuuza, yani kuwauza wenzetu na kuwapeleka utumwani na nini, udhalilishaji ulianzia pale. Kabla ya hapo mtu mweusi alikuwa na mamlaka sana na maisha yake na uendeshaji wa dunia. Wazee wetu huko nyuma walipokubali kuendesha biashara ya utumwa kwa kupewa vitu vidogo vidogo, imemdhalilisha Mwafrika kwa karne nyingi. Sasa ni wakati wa kuamka. Na naomba na mimi niwatangazie, jana nimezindua kitabu kinachohusu masuala ya uchaguzi, lakini kwa kweli ndani yake nimejadili sana biashara na nimejadili sana nafasi ya wawakilishi ambao tunawatafuta sasa hivi kwa udi na uvumba, alafu tukishawapa nafasi wanaenda kujifungia Dodoma, hawarudi huku, hawajui mahangaiko yetu. Niwaombe kina mama, tuwe makini. Tuwe makini sana na watu tunaowachagua, lakini niwaombe kweli kwa moyo wangu wa dhati, tuchague wanawake. Na wanawake mjitokeze. Hatuwezi kuchaguliwa kama hatujitokezi. Sasa niambie, ili kusanyiko lote hapa tungekuwa na 5, 4, 7, 10 wanaotokana na hili tu, hawataacha hii ajenda yenu hapa. Kila siku mimi nahudhuria maonyesho mbalimbali Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, wapi wapi wapi. Nauliza, hizi bidhaa kweli zinatoka nje ya Tanzania? Zinaenda kuuzwa huko kukutana na masoko mengine? Sababu ukitoka hapa utakutana na wazalishaji wenzako, utaona kitu ambacho wewe unapungukiwa, utaona kitu ambacho wewe unahitaji kuongeza thamani. Lakini ili ufanye hivyo unahitaji mtu wa aina ya Gladness ambaye yeye hata hajawakilishwa na mtu yeyote, amepanga mwenyewe. Sasa fikiria, angekuwa tu diwani, acha kuwa mbunge, angekuwa tu diwani wa kata fulani, akadhamiria sana kuwasaidia watu wa kata yake, wa jimbo lake, ili bidhaa zao wanazozalisha zipate thamani. Tumeanza vizuri ndugu zangu. Ninaomba tuendelee, tusikate tamaa, tutiane moyo, tukaribishane kama hivi. Karibuni Kilimanjaro mje muone yale maonyesho ya kahawa. Lakini siku nyingine pia tuandae, tuwakutanishe wajasiriamali wa Kilimanjaro na wa Arusha kwa pamoja. Tena tufanyie sehemu fulani katikati huko, kama ni Kia au wapi, popote tuvamie. Mimi niko huko, nitamuomba hapa Kimanta tusaidiane. Hata nikitoka hapa nadhani tutakutana naye. Tuombe kitu kingine kama hiki kikutanishe mikoa yetu hii ya kaskazini ambazo shughuli zake zinafanana sana. Tusaidiane. Uwanja wa Kia haujatosha kwenye kusafirisha bidhaa za Mtanzania. Nataka kila ndege inayoingia, kila ndege inayotoka iondoke na bidhaa yako, na usikubali ibaki Arusha tu ama ibaki Tanzania tu. Asanteni sana, asante sana Gladness, asanteni sana washiriki.
Mimi kwa jina naitwa Gladness Katega, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya I Am Womanpreneur Limited. Kwa hiyo ninapokuja kama hivi, naona kabisa kwamba Tanzania, president wetu yuko vizuri sana, Dr. Pombe, kwa sababu hamna kitu kama corona, hamna mask. Kwa hiyo nimefurahi sana na ninapenda kumshukuru president wetu kwa mwelekeo wake wa hapa kazi tu. Kwa hiyo tuko hapa kwenye conference yetu kama nilivyosema inayoitwa International Gathering of Female Champions. Tumekutana kama wanawake wanajasiriamali ambao tunapenda kujifunza biashara. Lengo letu kubwa ni kumsaidia mwanamke wa Kitanzania, wa Kiafrika ajue jinsi gani anaweza akakuza biashara yake ili iweze kufika ndani ya nchi, ndani ya Afrika na pamoja nje ya nchi mpaka dunia nzima. Ndio lengo na maana ya kuleta watu kutoka nchi mbalimbali. Kwenye conference hii tumekuwa na watu kutoka hadi UK, Uingereza, kutoka Marekani, wote wamekuja kuhudhuria kama participants. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sisi wanawake tuna uwezo wa kuungana na kujijenga. Kujijenga kwa mwanamke kunatokana na kukuza network yako. Kwa hiyo tumeungana hapa leo, tupo hapa leo tarehe 2 Oktoba pamoja na tarehe 3 Oktoba kwa hii conference yetu ya IGOFC. Lakini pia hatuja kuungana tu wanawake, tumeungana pia na wanaume. Sisi kama taasisi I Am Womanpreneur tunaamini kwamba kujijenga mwanamke, ujijenge, lakini pia usisahau mwanaume wako, usisahau kaka yako, usisahau baba yako, usisahau mume wako, kwa sababu tunaamini kwamba tujijenge pamoja ili tukue pamoja.
Wametusaidia sana. Of course, this is our first event. Wametuonyesha jinsi ambavyo we need to do things properly, protocol.
to do things the right way, na tumeshukuru sana kwa kualikwa hapa Tanzania kwa hii event yetu, International Gathering of Female Champions.